Bwana Yesu asifiwe. Unapofika ibadani kama mahali hapa, uje na kitu ambacho najua ni cha kukubadilisha. Usiwe na hali ya kutoka ibadani kila unapokuja unarudi ulivyo. Yawezekana umekwazika na kukwazika, yawezekana umevunjika na moyo, yawezekana unawaza mawazo mengine. Unapofika ibadani, tamani kurudi na mabadiliko, au imani imepanda kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tunatamani tuone watu wanapofika ibadani wanatoka katika hali ya chini kwenda hali ya juu. Yaani mtu ameanza ndio hajui chochote, lakini tunataka sasa kadri anavyohudhuria ibada tuone anavyotoka hatua ya chini kwenda sehemu ya nini ya juu. Maanake ana jitihada, anataka apate kitu cha tofauti. Alikuwa na tabia fulani ife, inaendelea kufa, huenda ilikuwa ni mbaya, inaanza kupungua na kupungua, baadaye inaisha kabisa. Ulikuwa mtu wa ajabu, maneno mabaya yanaanza kupungua na kupungua, baadaye yanaisha kabisa. Ulikuwa mtu wa kitu fulani, inapungua hali hiyo, inatoka inatoka mpaka inaisha kabisa. Maana najua utakuwa unatafuta jitihada za kujivua gamba la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la leo itakuwa ni hili: MWOMBAJI KIPOFU. Sema mwombaji kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwombaji nani? Kipofu. Ninapowaza sasa hivi watumishi wa leo tunavyokaa, ninahisi kabisa kanisa tuko waombaji vipofu. Inawezekana mtu anahisi na tania. Inawezekana leo tuko waombaji vipofu. Mwombaji kipofu ni yule mtu anayeomba, anayefanya, anayehitaji kitu na wala hatarajii kukipata. Anaomba kitu wala hana matumaini ya kukipata. Anaomba kitu na hajui atakayempatia. Yaani ni mtu anayehitaji kitu lakini haoni namna ya kukipata. Mwombaji kipofu ni mtu anayehitaji kitu na haoni namna ya kukipata. Hajui kila njia, kila njia imeziba. Hajui apite wapi, hajui aelekee wapi, hajui atembee namna gani, hajui aombe namna gani, hajui adai namna gani, hajui. Mwombaji kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kanisa tunaomba katika hali ya upofu. Nina maana sahihi. Kuna nchi moja ambayo mimi huwa nawaza ipo siku nitafika, huenda wataniambukiza kwa upako hako kako naomba. Yani eti mtu anatembea tu namna hii, ukifika kanisani nakwambia una shida hii, una shida hii, una shida hii, una shida hii, fanya moja mbili tatu. Yani sio moja, ukienda pengine wanakuambia kuna moja mbili tatu. Maana wale ni waombaji wanaoona, ni waombaji wanaona kwamba yako moja mbili, wanajua yanayotokea na baadaye. Leo tunaomba, ndio tunaomba, lakini bado tunaona hatuoni mwisho wake. Haleluya, haleluya. Yaani kuna kuomba halafu huoni unaifika wapi. Unaomba halafu bado hujaona mwelekeo. Unaomba halafu hujaona unaelekea wapi. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakati wako baharini, mtumbwi wao unapigwa dhoruba. Walikuwa hawajui watamalizaje safari. Lakini yupo alikuwa anaona mwisho wao ni upi. Na ndio maana akaanza kuomba namna hii. Wakati anaomba namna hii, wakaanza kuomba kwanza walianza kupiga yowe. Maana yake mwombaji kipofu ana tabia ya kupiga yowe. Mwombaji kipofu ana tabia ya kulalamika. Mwombaji kipofu haina tumaini. Mwombaji kipofu hajui atapata msaada kwa nani. Watu ameshaambia liko jina moja tu la Yesu ambayo inakomboa, kwa njia nyingine hakuna njia nyingine. Anakuwa na mawazo tofauti kabisa na Mungu. Ni mwombaji kipofu maana haoni wa kumsaidia. Ameshafika hatua akasema sasa basi nimeshafika mwisho. Wanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna dhoruba baharini, dhoruba ni kama bahari sasa, ni kama mateso. Wakati wana changamoto, wakati wako kwenye hali ngumu, wanahangaika, yani kinapigika vibaya kamtumbi, kataa Mwanzoni hawakumtaja Yesu, mwanzoni hawakujua kama Yesu anaweza, mwanzoni hawakutaka kutafuta namna ya kujiokoa, walitafuta njia zao kujiokoa, wakatafuta ujanja wao, wakapiga yowe, lakini wakakumbuka kuna mtu yuko mahali hapa ambaye amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema, na maana wewe Bwana, mwana wa mtu unaangamia, ina maana umelala, nafsi yaani roho zetu wewe sio kitu. Walimkumbuka, maana walijua kwamba huyu anaweza yote. Mwanzoni wakawa hawajajua vizuri, walikuwa wanaomba kiupofu, hawajui nani msaada kwao, mwombaji kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Marko kwanza, ile Marko 10:51. Marko 10:51. Mwombaji kipofu. Tamani watu warejeshewe kuona, ili tunachokiomba tukione kwa macho. Usifikiri kwamba akina Daniel kutumbukizwa ndani ya tundu la simba walikuwa hawajaona kinachoendelea kule mbele. Waliamini yuko ambaye atawasaidia, na ilikuwa na mioyo yao ilikuwa inasema niko tayari. Na wale wanafunzi wale Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa sio waombaji wa kawaida, walikuwa naomba, wanaona kwamba tutapigwa namna hii, lakini Bwana atuokoa. Na wakasema Bwana yupo pamoja na sisi, hata kwenye tanuru la moto anatuokoa, e mfalme. Walijua kwamba iko ambayo itakuja, lakini Mungu atatuokoa namna hii.
Marko sura ya 10 mstari wa 51, neno la Bwana linasema, Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
wataka nikufanyie nini?
wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia,
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona, akamfuata njia.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Njia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria, huyu aliona nani huyo? Ni Bartimayo eti? Bartimayo alipoona alimfuata nani? Yesu. Sikiliza, baada ya kuona ndio akamfuata nani? Yesu. Kabla ya kuona alikuwa anaomba kipofu, tena alikuwa anaomba haombi vya rohoni, alikuwa anaomba vya mwilini. Sikiliza, kuna kuomba vya mwilini baada ya kuomba vya rohoni. Kuna watu wanaomba vya mwilini, hawaombi vya rohoni. Ukiomba vya rohoni, mtu akipata vya rohoni, maana yake vya rohoni vitaleta vile vya mwilini vikajengeka. Maana unapopata vya rohoni ndipo unakuwa na uwezo wa kuomba vya nini? Vya mwilini. Sikiliza, yaani mtu aliyeko aliye vitu vya rohoni anaweza akapata vya mwilini. Mtu huwezi ukapata vya mwilini bila kuwa na vya rohoni. Mungu akubariki wewe, lazima upate kwanza vya rohoni. Ukipata vya rohoni ndipo mwanzo wa kudai vitu vya nini? Vya mwilini. Ndio umekuwa mwimbaji mkubwa, ndio wanakuona na nyimbo nzuri, watu wanakuona na nyimbo nzuri. Baada ya kubarikiwa nyimbo nzuri, unaambia sasa, Bwana naomba kwa vile na nyimbo nzuri, na kuomba Bwana ukatende makubwa haya, niombe sasa nyimbo yangu ikapate kibali. Unadai vya mwilini ambao ni nyimbo zako zikuletee utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukapata vya mwilini bila kuwa na vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Zaburi anasema tangu nimekuwa kijana eti mpaka sasa nani ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Na wala tutakaye kuomba si kuomba mikate, si kuomba, ni kuombaomba. Maana hajapungukiwa. Na anaposema Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa nini na kitu. Ana maana yake alikuwa na vya rohoni, ameshiba kwanza kwa roho, halafu akasema ninavyo sasa vya mwilini naweza kuvipata, maana tayari ninaye rohoni, naweza kumwambia akanishibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona Yesu mwenyewe alienda wapi? Yesu mwenyewe wakati ameenda kujaribiwa, aliingia kwenye majaribu. Jaribu la kwanza akaambiwa, kama wewe mwana wa Mungu, hebu sasa badili jiwe kwa nini? Kwa mkate. Angekuwa sio wa rohoni, angekuwa hajafanikiwa kwa roho, angejaribu nibadilishe kweli, na angeweza kubadilisha, maana kwake ilikuwa inawezekana, lakini kwa sababu alikuwa na uwezo wa kiroho, alikuwa na ndio maana katika ulimwengu wa roho amefanikiwa. Na Yesu ndiye amefanikiwa kuliko wote, kuliko manabii wote, kuliko waliokuwa kina Musa, hawajafanikiwa kama yeye. Alikufa na akafufuka, maana alikuwa anaviona vya rohoni, baadaye akaona vya mwili alifanikiwa.
Yaani atokee Yesu hapo, si wote watamfuata. Aikuomba nyumba, ni chukua nyumba, haina shida. Aikuomba ng'ombe, chukua zote, rugororo uzima, beba lote, lizizi zima, peleka huko, mimi ili mradi na wewe. Na maana wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, hivi tunakufuata kila siku wewe, kila siku na wewe, utatupa, tutapata nini? Akasema wewe unahangaika duniani mara 100, mbinguni uzima ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kumbe akasema mtapata vya mwilini, lakini na vya rohoni mtavipata. Kumbe nikajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu huyu aweze kuomba akiwa anaona, aombe vya rohoni, lazima awe na macho anaona. Hawezi kuomba chochote bila kuwa na macho ya kiroho. Ndio maana huyu baba wakati amefika alikuwa na shida, ana matatizo, yani haoni chochote. Ndio anakuwa anauliza kuna nini, anauliza kuna nini. Yawezekana kuna watu wengine wanauliza kama kuna nini, waseme je, Mungu anaponya? Hamna, haiwezekani. Wanawaza Yesu anaibagua, yani anatafakari. Yeye alisikia habari za Yesu. Aliposikia kuna watu wengi, ameshazoea kuombaomba, muombaji kipofu anapapasa. Yaani kila sehemu yeye, hata jambazi nakuja nina kisu shingoni, nataka nimuue, anaomba saidia maskini, goro goro goro, siaoni, anatikiza kara kara kara, naomba mnisaidie chochote kale. Hata kama mtu amemkimbia kisha mchome chome muue, anajua ni mtu Msamaria tu wa kawaida, maana kumbe ni maadui kama hatuoni, wanaweza akaja kirahisi. Kumbe hata watu tunapokosa macho yale ya kiroho, inawezekana watu wakatuvamia, hatujui. Kumbe inatakiwa tutoke katika hali ya kuomba, katika hali ya upofu, tuingie katika hali ya kuona, tudai urejesho wa macho ya kiroho, ili tumwombe Bwana atupe vya rohoni na atuoneshe vya mwilini pia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi. Ndio maana huyu baba alipotulia kidogo, alipoona, alianza kumfuata Yesu. Kuna watu ambao wanamchukia Mungu kwa sababu hawaoni. Kuna watu ambao hawaoni vya rohoni, ndio maana wanamchukia Mungu. Kuna watu ambao wanaona Mungu ni mbaya, maana hawana vya rohoni. Kuna watu ambao wanakata tamaa. Haleluya. Kuna watu ambao wanakata tamaa kwa sababu gani? Kwa sababu hawana vile vya rohoni, lakini wa rohoni wanaendelea kufuata, maana wanajua iko tumaini, iko tumaini, iko tumaini. Wana ahadi, wameshaambiwa kwamba kwa sababu umeshaona usikate tamaa, endelea, maana tayari liko tumaini limekuwekea mbele yako. Si unaelewa wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu amekaa tamaa, amepungukiwa na kitu kinachoitwa uoni. Sema uoni. Maana yake haoni. Sikiliza. Mimi huwa natafakari. Mfano mimi nione kabisa, Mama mchungaji, uone kabisa kwamba wewe jina lako limeshaandikwa mbinguni. Hivi huwezi ukaahirisha kwenda mbinguni, ukaahirisha. Na Mungu anakuambia wewe unaona kabisa baadaye utakuwa unatembea magari ya kifahari yanapuliza propela hivi fa, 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 fa. Yaani utakuwa unalindwa, yani utakuwa unalindwa. Hivyo hata uwezo wa tamaa. Wale ambao unaona wamefika katika hatua fulani walionyeshwa vya baadaye, lakini leo watu tuko vipofu, na ndio maana tuko maji vipofu, hatuoni vya mbele. Maana yake hatuoni vya mbeleni, tunakaa tunahangaika tu. Ndio maana huyu baba aliposikia Yesu yupo, akasema nani? Yesu Mnazareti anapita. Kajamaa akasema hamna, haiwezekani. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu naomba ni kanapambana. Yesu maana yake huyu, unajua kurehemu ni kusamehe. Ni rehemu maana yake ni samehe. Huyu alikuwa anaomba toba, hakuomba kupona kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kwanza. Hebu angalia tukio hili ambalo tuliangalia tukio kwanza. Yaani wakati anaenda pale, hasa Yesu mwana wa Daudi naomba niponye, hajasema. Akasema Yesu mwana wa Daudi naomba nirehemu, manake nisamehe. Alianza kwanza kuomba toba, akamwambia nisamehe, naomba nirehemu. Anaomba nirehemu, nirehemu ndio. Aliposikia kuna mtu anataka kusamehewa. Sikiliza, Mungu haangalii kwanza unachokitaka. Kumbe Mungu anataka kwanza umwambie nisamehe. Anataka kwanza sikie sauti ya nisamehe. Anataka kwanza sema nirehemu. Akasema mwana wa Daudi naomba nirehemu. Aliposikia sauti ile akanyamaza kimya, akasimama, mleteni. Watu wanasema wewe wakamnyamazisha, wanapiga kelele. Kumbe sauti ya msamaha, sauti ya rehema ni bora kuliko sauti ya kudai kwamba. Alipofika tu, aliposikia sauti ndipo akamsogelea, wataka nikufanyie nini? Anasema nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu, yani hakuna tatizo gumu. Yani hakuna tatizo gumu kama yani una mikono yote, una miguu yote, na huna vidole havijakatika, viko vyote, halafu huoni.
Halafu na masikio yanasikia. Yaani unasikia wenzako wanacheka tu, wewe huoni chochote. Unasikia vishindo tu, mwingine anapiga kitikiti, wanakimbia. Wewe unasema kuna nini? Yaani hata unaweza kuwa unakimbia kumbe unaelekea ambapo kuna mdudu anataka kutafuna. Yule baba akaona hapana, aliposikia akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Maana huyu alitaka awe mwombaji anayeona, na ndio maana haleluya, haleluya. Baada ya kusikia anapita mfalme, ya niponye, naomba unirehemu. Nikufanyie nini? Alisemaje? Nataka nipate kuona. Nataka nipate kuona. Akamwambiaje? Yesu akasemaje?
Akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Akaambiwa, enenda zako, imani yako imekuponya. Halafu yule baba baada ya kupona hajataka kumwacha nani? Yesu. Akafuatana naye wapi? Njiani. Tena akawa mwanani? Mwanafunzi. Lakini asingepona, angekuwa hajaona chochote, asingemfuata. Angekuwa hajaona chochote, asingemfuata, maana haoni chochote. Yawezekana kuna watu hapa wanakaa katika hali hiyo, wanakata tamaa kwa sababu ya shida leo, hawajaona hata mwafaka wake. Na wanasema basi yatosha, imekomea hapa. Hawafuatana Yesu ndani yao kwa sababu wameshamwacha. Yaani wakasema mwana wa Daudi, naomba unirehemu leo. Inawezekana kwa sauti yako Mungu akasikia jambo kubwa kwa kweli. Inawezekana ukapokea jambo kubwa sana leo. Inawezekana baada ya leo ikawa tofauti katika maisha yako. Ukasema nilikuwa nimechelewa bwana, nilikuwa nimevunjika moyo zamani, lakini uliposikia habari hii ukasema naomba unirehemu. Inawezekana yako maneno ya kashfu kwa, unajua kuna maneno ya kumkashifu Mungu kupitiliza, yani unamkashifu yani kupita maelezo, lakini kwa kama baba, hebu angalia kipofu huyu amekaa ni mtu mzima, ana masikio yote, ana mikono yote, kila kitu anacho, lakini omba omba. Yani mbona ukawa kilema wa miguu? Ukiwa naomba uko kilema unaona macho, lakini kipofu. Kipofu hata pakula unakula, unaambia shika hapa, mboga iko hapa. Na bahati mbaya ukiwa na mtu ambaye ni kipofu akakariri kwamba mboga iko sehemu fulani, uko unapeleka, yaani unaenda kuchova kaugali kako pale, mkakutana mara ya kwanza, mkaenda mara ya pili mkakutana, atasema wewe unataka unamzuia kula, ataacha kula, atahisi unamfanyia makusudi ili asile. Lakini kwa sababu hakuona, alipoona huyu baba, nasema hakuacha kumfuata nani? Yesu, akaambatana naye, maana aliona kwamba matendo makuu ya Bwana, akaomba jambo nalo likatendeka, akaliona, akamwambia Bwana nataka kuona. Kumbe hitaji lake lilipokelewa na akafanyiwa. Alipoona moyoni mwake, akasusika, asema namfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nimegundua kwa nini leo wimbi kubwa la watu kuasi lilitokea. Wimbi la kuasi kwa watu, mzee wa kanisa. Kwa nini watu wanaasi? Wanaacha kwa sababu hawaoni mbele. Ni waombaji vipofu. Wanaomba sana lakini vipofu hawaoni. Unaomba wewe lakini hujajua, yani hujui hata ahadi hiyo. Yani huna ahadi hata hiyo. Yaani tangu uokoke hujawahi kuambia chochote kwa ajili ya kazi. Yaani hujaambiwa mwisho wake hata mmoja. Yaani hata ile angalau kuota ndoto unaelea juu angalau unabembelezwa. Hujawahi kuona hata siku moja kwamba naimba leo nimeona watu wamenizunguka. Haujawahi kuona. Hawasema kwamba leo naombea watu mapepo yameondoka. Hujawahi kuona. Yaani hata kidogo. Sikiliza, wakati mwingine lazima ufike hatua nataka nikaone urejesho. Kwamba wewe unataka nini? Tuna swali la leo kwamba wataka nikufanyie nini? Mwambie Bwana nataka nione urejesho, nione urejesho macho, nikaone sio kipofu tena, nitoke sio kipofu, nikaone vya rohoni ili nikufuate, maana tatumika mbele zako nikiwa mshindi wakati wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akirejesha uoni wake ataabudu anachokifahamu. Ndio maana mtu mmoja, unakumbuka wale waliokuwa wameandika kwa Mungu asiyejulikana, to unknown God, to the Lord is unknown, kwamba to the unknown God, mtu asiyejulikana. Wameandika madhabahu kwamba kama kwa mfano kama hapa tumeandika kama madhabahu kameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. People were worshiping, watu walikuwa wanamwabudu Mungu lakini hawajui nani wanamwabudu. Ni vipofu ndio, hawajui kabisa kwamba aliyekuwa amemwelewa, aliyekuwa na macho ameona, ambaye hakuwa kipofu. Ndio wanasema kipofu na kipofu, yani kipofu akimwongoza kipofu wenzake wote wapi? Shimoni. Sasa kumbe hawajasema vipofu kweli, wanaangalia watu wasiojua vya rohoni, wanaweza kapeleka watu wengine vibaya wakapotea pia. Natamani tuone watu wakisema leo tunataka tuone macho nini ya rohoni, tusiwe vipofu, tuombe na tukaone yajayo, kama Bwana ametuonyesha, na akituonyesha tutafuatana naye njiani, atatupokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mambo ambayo yanaenda kinyume tu. Kuna mambo ambayo yanaenda kinyume, yani tunakuwa watu, yani watu wa siku hizi, mtu ambaye anaomba macho ya kiroho ni wachache sana. Yaani unaweza ukamaliza mwezi mzima hakuna hitaji kanisani la kwamba tunaomba kanisa liwe na macho ya nini? Ya kiroho. Maandiko yanasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Watu watafanya uovu, tuko vipofu wote hatuoni. Watafanya wizi, tuko vipofu wote hawaoni. Watafanya zinaa, vipofu wote hatuoni. Yaani kila mtu anatembea na anaimba na kwaya kazinzi, hampaoni, maana watashinda kwa sababu hatuna macho. Right, watu walikuwa wanaona, wangekuwa wafia vipofu wangeambatana Kristo, maana angeonyesha vya baadaye. Unaona kwamba baadaye nitafika hapa, baadaye atanifanyia Bwana, baadaye haya na haya. Na wewe ukiangalia baki Ibrahimu hawakuvunjika moyo, maana walikuwa wamejua, wanaona yana mbele. Na maana ukaona kwamba wakapata shida nyingi, lakini waliendelea kusema kwa sababu waliona vya mbeleni kwamba nitakuwa namna hii, nitakuwa mtu wa namna hii. Yaani ukijua kwamba mimi nitakuwa mtu wa namna hii, hauwezi kukomea njiani, rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti tangu unajua kwamba wewe utakuwa unaombea mapepo yalipuka mbali, yachomoka na nyama, unaona kabisa, halafu ukomee njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti wewe binti wewe, kwamba unajua kwamba baadaye utakuwa kama Rose Muhando, utaimba mpaka watu washangae. Kwanza wakisema habari za maombi wasema hapo kwenye maombi inaenda, maana unaambiwa nenda kaombe upalie huduma yako. Utakuwa na mtu wa tofauti kwanza, yani utakuwa mtu wa ajabu tu. Kwanza watakuona kama uko mwewe, ila kumbe iko kitu ambacho kinakuonyesha, unaona ya mbele kwamba haya ndio niyafuate. Leo tunahangaika maana tuko vipofu, unaona hapa tu, yani hapa tu. Kuona juu mpaka ufanye kama kuku, macho ya tuna macho ya hapa pembeni kama masikio, ili uone vya juu ufanye hivi. Sasa watu wakaona kwa tunaangalia hivi, na wewe naangalia vya juu na matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ushaona kuona kuku anaangalia juu hivi, anaangalia mwewe, anaangalia hivi juu, si mpaka afanye hivi aone, kuna mwewe anakuja. Lazima na sisi inawezekana hapa twaweza kusema tuko rohoni, tunaona ndio kuna watu wanaomba, ila tumepungukiwa nini? Macho. Sasa leo tuko vipofu, na ndio maana makanisa yanachezewa we kwa sababu ya kuwa kipofu. Makanisa yanadhalilika we kwa sababu ya nini? Ya upofu. Yaani waombaji vipofu wamo, wamejaa wote, yaani hakuna anayeona, hakuna anayesema rudisha. Watu wangu wamekuwa mateka na hakuna asemaye rudisha, maana hakuna anaye mwenye macho, hakuna mwenye kuwadai watu waliotekwa, hakuna kuwadai, hata kuandika kwamba watu wangu wataka rudisha hayupo, inabaki ili mradi tu basi. Nasema haleluya, natamani watu wajue kwamba yupo ambaye wakimdai wakapewa macho hawatamwacha kamwe na watampenda. Haleluya. Unajua ukiwa unaona vya rohoni utampenda Mungu. Hata kama una shida utampenda. Angalia Ayubu, yuko kwenye shida ila anasimama, anampenda Mungu kwa sababu aliona vya rohoni. Angalia Yusufu, anauzwa na ndugu zake, anaenda utumwani, anaingia gerezani, lakini alimpenda Bwana, hakuacha. Angalia kina Daniel, wanawekwa ndani ya tundu la simba, walitoka mle wanamtangaza Kristo. Shadrach, Meshach, Abednego wanasimama kwa sababu walijua vya rohoni. Hata watumishi wa sasa akina Corona wasemea kwamba walipata changamoto wakasimama. Wako ambao wanapata mateso leo waliendelea kusimamia kwa sababu wajua iko ahadi ambayo Baba aliniambia atanipatia, wanaifuatilia kama ya uzima. Unaweza ukauwezi ukaacha kufuatilia. Kama Mungu amekuahidi kwamba liko jibu linakuja mbele yako, hutaacha, hutakomea njiani. Wanawaambia mfano, wanafunzi wa mashuleni hawa wangeelewa kwamba anapata zero darasa la saba hata faulu, angeenda tu akajua kusoma na kuandika akavitoka akafanya mambo mengine, si ndivyo? Angejua kwamba na form 2 mtihani wa kidato cha pili anafeli, angefika tu akaandika la saba pia akafeli, hata asiende kule. Angejua form 4 anafeli, angekomea njiani akafanya mambo yake ya kawaida kabisa. Lakini bahati mbaya imeshakuwa fumbo, maana hatuoni vya rohoni, macho yetu hayaoni. We are blind, we are blind, tuko vipofu, hatuoni. Na ndio maana mtu anafika hatua Anakata tamaa, maana haoni nini kiko mbele yake. Yawezekana baraka yake iko karibu sana, ila kuifikia anashindwa na komea hapa, maana haoni vya mbeleni. Right, mtu angeona vya mbeleni angefanikiwa, maana angekaza mwendo akafika pale. Ndio maana anazungumza Paulo anasema, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nimepiga vita vilivyo nini vizuri, imani nimeilinda na mwendo nimemaliza na nini na imani nimeilinda. Na akasema haleluya, nimeandaliwa taji, nimeandaliwa taji. Maana yake alikuwa anaona, hakuwa kipofu, ila alikuwa anaona na vya rohoni alivitambua, alipoviona akaendelea kuvifuatilia, akachuchumaa, akasema na yachuchumaa ya mbele, maana ya nyuma naona tena. Akasema naona kama mavi, akaona vinyesi vya nyuma aliyofanya kama mabaya, akasema nachuchumaa ya mbele nikaifikia ile ahadi, ile mede, ile tuzo alikuwa ameniambia. Maana alijua kwamba iko baraka inafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua, aliyaona ya rohoni. Huwezi ukavumilia kama hujaona vya rohoni. Huwezi ukavumilia yaani kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa hapa tunajifanya jani. Mama Elia, huwezi ukavumilia kama hujaona vya rohoni. Hawezi, yani Mungu hawezi akavumilika kama sijaona ahadi iko mbele pana. Lakini ili uone, mwambie nataka kuona tena, nataka nione ili nikufuate wewe Bwana. Maana nisipoona sitakupendeza, nisipoona sitakuwa pamoja na wewe milele. Sasa mimi sioni faida yake, alafu na wewe. Yaani hajaniambia chochote. Nimeomba maombi ya siku 3 sijasikia. Nimeomba maombi ya wiki 3 yangu usiku mchana sijaona chochote. Ndio nazidi kuzidiwa kabisa sasa. Nimeomba, manake ukiona kuna mambo hayo. Kwa mfano huyu baba, sikiliza, naamini huyu baba Bartimayo ambaye kwa haoni. Huyu baba alikuwa na kitu sio cha kawaida. Unajua Yesu kupita karibu na wewe hapo ni majanga tu. Yesu kupita karibu na wewe. Jana apita Mama Elina karibu na wewe mpaka umuite. Mungu alikuwa amepanga kutenda naye. Na anahisi alikuwa anaomba sana aone. Tamaa yake ni kuona kwa macho, sio kuombaomba kila siku. Muombaji tena sema muombaji nani? Kipofu. Muombaji kipofu. Maana huyo alikuwa anaomba vya rohoni, anaomba na vya nini? Vya mwilini. Bwana mbariki, akaomba. Aliposikia anapita nani? Yesu Mnazareti. Acha. Yesu mwana wa Daudi, naomba rehemu. Jamaa akamzuia, wewe tulia, unapiga kelele, wewe nyamaza. Unamsumbua Bwana wangu, nyamaza kimya. Jamaa alikunyamaza. Watu wananyamazishwa. Watu wananyamazishwa na shida, wananyamazishwa na magonjwa, wananyamazishwa na matatizo, wananyamazishwa na kukosa amani, wananyamazishwa na majaribu, wananyamaza kimya. Sikiliza, walinyamaza. Jamaa akasema sinyamazi ngo, nyie lalamikeni, but to me I shall continue speaking. Nitaendelea kuongea hata mkinyamaza, mkinizuia, mimi nitasema mpaka yeye anisikie. Maana mwanadamu asaidie yuko, ukimwambia ni rehema anaweza akasema nisamehe. Akaliposema nisamehe, ndipo akasikia sauti yake. Ile watu walimzuia, wasiokuwa na msaada walimzuia, wasiokuwa na baraka walimzuia, wakamzuia baraka, akaendelea kusema, ndipo akasikia sauti yake. Wewe ukasikia sauti ya Mungu bila kuwa na vipingamizi, lazima viwepo tu. Hawezi kusikia bila kuita mpaka ukome. Lazima ukome. Yaani unakoma hasa unaita mpaka unasema, yaani nataka kukoma sasa, huenda amesahau. Unaposema sasa, huenda amesahau, anasikia kumbe kuna mtu, kuna sauti ya wito, anasema ni rehemu, kuna mtu mmoja, iko sauti ya mhitaji, atasikia iko sauti ya mhitaji mahali hapa, iko sauti ya mtu anayelia, iko sauti ya mtu aliyefungwa, iko sauti ya mtu anayegonjwa, iko sauti ya mtu anayeteseka, iko sauti ya mtu anayenyanyaswa, iko sauti ya mtu anayelia. Ataisikia na atakwambia na wataka nikufanyie nini? Wewe mwambie Bwana, ehe, kwa sababu mimi ninaona, nina macho, nataka sasa, haleluya, nataka kupona. Basi huyo alisema shida yake, na sisi tunazaa kwetu. Kila mtu anazaa kwake bwana. Mimi nina shida zangu, Tambo anazaa kwake. Huyu kijana anaomba, si anaomba apate mwanamke mzungu, na ni mahitaji yake. Kila mwenyewe ana shida yake. Sasa inawezekana Mungu akaleta majibu ambayo wewe hujaridhika nayo. Sikiliza, wakati mwingine Mungu anakupa majibu ambayo hujayajibu. Kwa nini? Yaani inawezekana ile angekupa ambayo ungeipata huenda ingeenda kinyume. Na yani lingeenda kinyume, lingekuletea hata hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia.
Malizia Mathayo 20 mstari wa 24, 29, 20 29. 20 29. Mathayo 20 29 na kuendelea hapo mpaka mwisho. Soma haraka haraka.
Mathayo sura 20 mstari wa 29. Neno la Bwana linasema, hata walipokuwa wakitoka Yeriko, makutano makubwa wakimfuata.
Neno la Bwana linasema,
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia.
Vipofu wawili wameketi kando ya njia.
Nao waliposikia sauti ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema,
Wakafanyaje? Walipaza sauti wakisema,
uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Uturehemu Bwana, mwana wa nani? Wa Daudi.
Mkutano wakamkaripia wanyamaze.
Mkutano wakawakaribia wanyamaze.
Lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema,
Wao wakapaza sauti wakisema,
uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Yesu akasimama akamwita akasema,
Yesu akasimama akawaita akasema, Mnataka niwafanyie nini?
mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Yesu akawahurumia.
Yesu akawahurumia.
Akawagusa macho yao.
Akawagusa macho yao.
Mara wakapata kuona.
Mara wakapata kuona.
Wakamfuata.
Wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mtu aliyefumbuliwa macho atamfuata. Ukifumbuliwa macho kwanza utakuwa mzembe wa kumtafuta Bwana. Si unaona vya rohoni? Sasa ushawahi kuomba naomba vya rohoni? Mama Judith, ushawahi kuona vya rohoni? Yaani ushawahi kuomba Mungu nataka hiki? Yaani Mungu anataka macho ya nione. Kuna watu hapo wana macho ya kiroho ila hawataki kuyapalilia, yaani hawataki kuyashughulikia wayaone. Yaani hawataki kushughulika ili kweli wawe kweli waone, hawataki. Wanahisi anakuja hivi tu macho ya kiroho. Wanahisi upofu unatoka hivi hivi tu. Yataka moyo. Hizi njemba mbili nazo zilikuwa hazioni. Sijui walipatanaje, hebu fikiria. Hawa vipofu wawili walikuwa wapi? Walipatanaje? Hebu walipatanaje? Yaani wakakaa vipofu wawili wote hawana mtu pale, ila wakasikia kuna Yesu anapita, wakapaza sauti zao, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu. Walipatanaje vipofu wawili? Je, na walikuwa wamejua kwamba atapita hapa Yesu? Kwamba ngoja tujipange hapa. Na tujaambiwa kwamba labda walikuwa wamejipanga sehemu ya kuombaomba. Njemba zimekatwa. Vipofu wawili, uliona wapi? Vipofu wawili akese mmoja, eti wamekaa. Mwana wa Daudi, tena wakatamka kwa pamoja, walitamka kwa pamoja, mwana wa Daudi, tunaomba uturehemu. Wakazungumza, hakusema mmoja mmoja, walitamka kwa pamoja. Kwa ngapi? Kwa pamoja. Kumewezekana sisi tuko wawili hapa, tuko mwanamke na mwanamume, tunaweza kutamka mwana wa Daudi naomba uturehemu. Na akasema tunaomba macho yetu yapate kufumbuliwa. Walitamani macho yao wakaone, waone vya rohoni, na walipoona tu hawakukaa nyuma, wakaendelea kumfuata nani? Yesu. Kwani Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wote walioombewa wakaponywa na wachungaji waliofuata wao? Mbona wengine wameshahama na kuhama, walishapona wakahama na kuhama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani mtu akiongoza sala toba mpaka awe mchungaji wako? Mbona nani, mbona anakuanga sala toba afu naenda unasali kule? Hawa jamaa walipoona tu, maana wakaona uzuri wa Yesu, wakaona matendo makuu ya Bwana, wakatoka katika hali ya giza, wakaona vya rohoni. Walipoviona Mungu amefungua, wakasema huyu ndio yeye, wakafuatana naye, maana tayari wamefungua macho, wanaona wanachokifanya, wanaona vya mbele, wanaona wanavyopata mbele, wataona, yani wanaona wanapita hatua gani, wanajua wanapitia mapito yapi. Ukiwa unaona macho yako utakuwa unakwepa makorongo haya hapo, unajua pa kupita, kwamba kuna shida hapo utaikwepa, utapita. Kama kuna mlima utaona kuna mlima. Na ndio maana leo tuna macho tu, kama unajua tuna macho mapambo ya kimwili tunayo, lakini ya kiroho hatuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa na watu zamani. Yaani kabla jambo halijatendeka ameshaliona. Tena kukwambia sasa kuna 1 2 3 kwa makini. Akwambia Mtumishi, kuna moja mbili tatu, kwa makini. Au sasa mnaona mnanyamaza kwamba atakoma mpaka naye aombe aone. Mama mchungaji, unaona watu mwache tu atakoma. Ukiingia kwenye mtego ishi, utajijua mwenyewe huko. Wasaidieni watu ambao mna macho ya kiroho, wasaidieni watu, mwambie. Lakini pia ambao huna macho, mwambie nataka kuona Mungu hai. Wataka nini? Mwambie nataka kuona. Inawezekana akakuonyesha mwisho wako. Tena ni mzuri. Ndio umeanza vibaya, umelia, yaani umelia mno, umehangaika, lakini macho huna. Na ndio maana ukiangalia leo mtu aenda kwa waganga, atumia dawa kienyeji kule mengi, amerundika mle ndani, haonwi. Ana chale za kwenye tumbo, kwenye nini, kila sehemu, mpaka na kwenye ulimi chale, lakini haonwi. Zamani kabla hujatumia dawa umeshaonwa. Unataka kwenda wapi? Anakuambia acha, kabla hujafanya anakuambia acha. Unapotea tena anakuja, Bwana asema acha uchawi wako. Anakuambia Bwana asema uchawi wako uache. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo Mungu anakuwa anashangaa kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, maana hawajui vya rohoni. Bwana asifiwe. Tu akasema nilikupanda mbegu njema sana, tena ulikuwa mzabibu mzuri sana, umegeukaje sasa kuwa mzabibu mwitu? Watu waliona wakabakiza historia. We are now walking the history. Yaani leo tunatembea na historia. Na ambao waliona makubwa ya Bwana hapo zamani washabaki story tu. Zamani, zamani. Zamani ilikuwa hivi zamani. Uanze sasa kufanya tuone yaani ya zamani yarudisha ya sasa tuone matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba tunaimba nyimbo za ngoma. Yaani ilikuwa ukipiga ngoma namna hii watu wanabarikiwa. Leo ziko wapi ngoma za kiroho? Walikuwa kiimba watu waenda kwa lugha, leo viko wapi? Maana yake kuna kitu ambacho tunakifanya, nawezekana tunafanya kitu ambacho hatujui hata mwisho wake. Na ndio maana mtu anakuja kwenye kwaya anaacha, hao ni baraka katika kwaya. Anaanza kuokoka na kuwa mtumishi mzuri, anaviacha maana hajaona atapata nini mbele, hajaona. Ndio maana wanafunzi wake walimuuliza Yesu, kila siku nakufuata wewe, kila siku hakuna kazi, tuna watoto, tuna nini, mashamba. Walitaka wajue. Kwa wakati mwingine na wewe unaweza kuuliza Mungu, niko kila siku kwako, natoa sadaka, kila kitu nimeugua na kuvumilia, mateso mengi napitia na kuvumilia, lakini Baba sioni nini maana yake. Yaani maombi yako ni hayo tu. Bwana, nimetumika mbele zako muda wote huu, nimehangaika, shida yangu ni ile, hivi mimi ni kipofu, Bwana unionyesha mbele. Ni lini sasa Baba utatenda jambo? Ni lini sasa utanivua gamba la mateso? Ni lini sasa utalea mateso haya? Ni lini sasa utaniokoa? Ni lini sasa utanipa baraka zangu? Ni lini sasa utaniinua? Ni lini? Umuulize. Ipo siku Bwana anasema, angalia, majira yanakuja, siku zinakuja, utakuwa pale, utaonyeshwa. Sasa umepona, hutakata tamaa. Tunahangaika kwa sababu hatuoni tunapoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni swali kubwa. Wataka ufanyiwe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna swali kubwa. Wataka ufanyiwe nini? Wataka ufanyiwe nini? Mungu wetu ni wa ajabu. Anakuwa anauliza watu kabisa, wataka nikufanyie nini? Na ameuliza maswali wengi. Kuna mtu aliuliza wataka nikufanyie nini? Mwenye ukoma akasema ukitaka waweze kunitakasa. Ona, ukitaka waweze kunitakasa, maana kunisafisha. Hajasema kuniponya, waweza kunitakasa. Hawa wakoma hawajasema tunaomba kufunguliwa, walianza tunaomba rehema, uturehemu mwana wa Daudi, ni rehemu mwana wasikia. Aliposikia rehema za watu wakiomboleza, wakiomba rehema kwa makosa aliyofanya, kwa makosa anatenda kila wakati, ndipo akawasikia sauti zao, akasema sasa kama unataka kuona basi ona. Walipoona wakamfuata. Yaani mtu akiona tu, sikiliza, yaani tambo, ukishamuona tu Yesu utamfuata. Yaani ukishaona tu utamfuata.
Ukishaona tu utamfuata, ukishaona tu utamfuata, maana umeonyeshwa namna, umeelekezwa, utaenda, maana umeona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishia njiani maana hatuoni. Watu wanaoishia njiani hawaoni. Yule ambaye anaona hataishia njiani. Bwana atamwambia kuna ahadi nimekwambia mwanangu, tembea katika mpango huu utafikia ahadi yako. Angalia kina Yusufu wakafikia ahadi zao vizuri, wakatembea katika hali ya kushinda na za kushinda. Kwa sababu gani? Na bahati mbaya tukisemea habari ya kina Yusufu, watu wanakusema hiyo ni historia. Sasa wewe waweza kuwa Yusufu leo ukabadilisha mawazo yako. Sasa unasema nataka hii hali ninayopitia, inawezekana mimi ndio Yusufu leo nivae, lakini nimeona ziko baraka mbele yangu. Na uwezo ukapata baraka bila kupata shida. Yaani upokee madhabahu kirahisi rahisi, upokee amani, upokee amani kirahisi rahisi tu, upokee yani ushindi kirahisi rahisi tu. Kumbuka, unapopambana upokee baraka za Bwana, wako wanaopambana zikaondoke kwako. Unapambana wewe mzima, yupo aliyesababisha uugue, anapambana naye kuugua. Unapopambana uipate uinuliwe, yupo anayepambana kushusha chini. Yuko, yani kila sehemu unapotaka nifikie sehemu, unapopambana kupata amani, yuko aliyeandaliwa kwa ajili ya kuzuia amani yako isipatikane. Yani anatamani upate shida tu, yeye ndio raha yake. Ukiumia yeye ndio raha yake. Yani haleluya, haleluya. Kwa lazima ufike tujue kwamba unapotaka kuinuliwa, yupo anataka ushuke. Unapotaka kuwa mzima, yupo anataka uugue. Unapotaka kubarikiwa, yupo mtu anataka ulaaniwe. Yupo kiasi kwa anakulaani kila siku. Unasema mtaja na ulaani mpaka unakufa. Na nasema lazima natembea kama una macho ya kioo, kabla hajalani utaona yupo ameweka mtungi analaani biashara yako, una ulani na bomoa kama kamtungi unasambaratika, unatembea ile kushinda. Asema nimesha ulani, hata endelea, anaona unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka. Asema anaombewa, mtamuona tu kwa atapona. Mnamuona, mnafikia na wadanganya, mnasema mtu amepona, maana tayari pale wanagombana na mfalme aina mbili ya kuinua na kuzibisha. Ndio maana Mungu anataka kumuinua mtu huyu, ila sasa kuna changamoto. Anataka kumuinua ila kuna kitu kinamzuia asiinuke. Kipo kinamfuata. Kila kitu anachokiona kizuri kwako kinampinzani. Kila kizuri kwako kinampinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa unataka kujenga nyumba, Mungu mwingine anaomba ianguke. Nataka kuwezeka jengo, Mungu anasema wasiezeke haraka hawa. Unaelewa maana yake? Hawa hakuna kuwezeka. Yaani kabisa na maombi yake, Mungu naomba huyo asiezeke jengo haraka, maana atanitesa na mkomesha. Yaani anaomba liharibikiwe. Kila sehemu lazima kuwe na upinzani. Kwa unapoona mambo yanachelewa, sio kwa Mungu amechelewesha, yupo aliyechelewesha. Japo majibu ya Bwana yatabaki kuwepo tu kwa wale wanamsaka katika roho na kweli. Wala wanamsaka Mungu ali hai watachelewesha majibu yao, lakini watayapata wakimtafuta Bwana. Akasema mtafuteni Bwana madamu apatikana. Yaani wewe endelea kumsaka tu. Unaweza ukaanza kuomba ndio majanga yakawa mengi. Yaani ukianza kuomba ndio unazidiwa kabisa. Maana huyu naye anasema ni msibe sibe asiombe, maana akiomba anatoka hapo. Lazima uelewe majira na nyakati. The time to know, to repent. Yaani nyakati za kusema sasa nataka rehema zako. Huenda kwa kinywa changu nitamka vibaya, nikajua mapigo ya ajabu na Mungu. Inawezekana Mungu alikuponya ila kwa kinywa chako Mungu akuache hivyo hivyo, hajawahi kuondoa laana zake, akuangalia tu. Ndio maana watu wakasema mwana wa Daudi naomba uturehemu. Uliona wapi amekosea wapi? Nyie vipofu, uliona amekosea wapi? Eti wewe uliambia kipofu amekosea? Kafara nyinyi hivi huyu wakamuuliza huyu mbona kipofu? Hivi alizaliwa kipofu au wazazi wake wanalaana? Labda wazazi wake walikuwa wamelaaniwa. Hapana. Akasema ni mwovu ndio amefanya hayo. Kwa wakati mwingine ugonjwa sio wa Mungu, ni wa shetani. Mungu ameweka hayo. Ameweka uteseke, umwache yeye. Sasa uelewe kwamba kila kitu unachotamani kifanikiwe kuna mpinzani wake. Ukitaka uzima kuna mpinzani wake. Ukitaka amani kuna mpinzani wake. Ukitaka uimbe vizuri kuna mpinzani wake. Ukitaka ubarikiwe kuna wapinzani wake. Tena sio mmoja, wapinzani wengi wanataka kuharibikiwe. Hakuna mtu ambaye anapenda haleluya eti mzidi, wachache. Wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndio maana kila siku vita haishi. Ndio maana Mungu Yakobo akaonya kanisa, vita vinatoka wapi? Vita vinatoka wapi? Si kati yenu. Kwa nini? Watu walitaka kila mtu, yani wanagombania huyu ameni, wanataka yeye afanye kuliko wengine. Nataka nikwambie, liko tumaini. Kama liko tumaini la mtu uliokatwa kuota tena, hata wewe liko tumaini la amani yako kurudi tena. Kama anasema liko tumaini la mtu uliokatwa kuota tena, hata wewe amani iliyopotea, uzima uliopotea, uchumi uliopotea, ndoa iliyopotea inaweza ikachipua tena. Inawezekana watu wakiamua kumsaka Bwana na wakatafuta kuchipua tena kwa mara nyingine, ila cha kwanza waseme naomba unirehemu Bwana, halafu Bwana atawasikia. Kumbe nikagundua jambo la kwanza katika maisha, mtu anapoomba aombe rehema. Kama ana maombi ya siku tatu, maombi ya siku tatu yote ni kuomba, siku moja yote nzima ni kuomba rehema tu. Mungu nikumbuke, nisamehe. Unakumbuka mabaya yote. Ndio maana jamaa, Mungu ni rehemu mwana wa Daudi, ndio wakajibu maombi yao. Leo tunafika tunaanza tu kuomba, tunaanza tufungue ibada. Baba kaje naweka ibada mikononi mwako. Amen. Nyumbani umegombana na mume wako. Nyumbani umetukana kajirani. Nyumbani umetoka, yani umeua kasisimizi hakana hatia. Yaani kapita njia tu akasikia sigizigi, yani hajakuuma na kaua tu bila kosa. Kapita kapaka mtu nkalungu, kaenda kachechemeli hakana shida, kalikuwa anapita njiani tu. Kamba kamepita pale, kanaokoa tena makombo uliyotupa pale, kakusaidia usafiri ungu kana mguka shebeka, unasema nimemkomesha, unacheka. Yaani kuna vitu vya tulani vingine. Kipie kama kinakosa eti. Unatembea njiani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unafika sehemu jamani, unaanza unakata kamti kamesha watu unakata kwa nje, unaanza kula jani jamani, yani mtu unaukata ule upanda wewe. Unauonea. Alafu unasema Baba, bariki ibada hii, ukaitakase kwa ajili ya Yesu. Naomba upako wako na mamlaka ya kipepo yakazimwe sio na kukanyagwa. Unakanyagaje wewe hujajitengeneza? Akasema mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Mwana wa Daudi uturehemu. Ndio akawasikia. Mnataka nini? Tunataka macho yetu yafumbuliwe. Huyu nataka kuona, akaona. Baada ya kuona akamfuata nani?